Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tanasha Donna pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz, wawili hao wameendelea kutrendi. Hii ni baada ya kuachana. Of course, Tanasha Donna aliamua kujitoa kwenye penzi la mwanamuziki Diamond Platnumz na kurudi nyumbani kwao nchini Kenya. Ni moja kati ya big story ambayo imekuwa ikitrendi sana mtandaoni. Watu wengi walitamani kujua mwanamuziki Diamond Platnumz anaweza akaongea jambo gani kuhusiana na mrembo wake Tanasha Donna. Lakini kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz, yeye amekuwa kimya kwa muda mrefu pasipo kuongea jambo lolote kuhusiana na mrembo wake huyo Tanasha Donna all the way from 254. Lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna, yeye hajaacha kumzungumzia Diamond Platnumz. Mara kadhaa ameonekana akimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia ameweza kuyazungumzia mahusiano yake yote ya kimapenzi yalivyoanza mpaka walipofikia uamuzi wa kuachana. Tanasha Donna ameweza kufunguka na kusema kwamba migogoro yao ilikuwepo miezi 6 iliyopita, na jambo ambalo Tanasha Donna alikuwa halitaki kabisa, alikuwa hataki kulea mtoto ambaye baba yake yuko mbali. Of course ni jambo ambalo mrembo huyo aliamua kulipigania sana. Unaambiwa kama Tanasha Donna angekuwa na roho nyepesi, roho ya kutokuvumilia, basi alitakiwa aachane na Diamond Platnumz mwaka 2019. Lakini uvumilivu wa Tanasha Donna ndio umesababisha wamekuja kuachana mwaka huu 2020. Jambo kubwa ambalo alikuwa akilifanya Tanasha Donna ni kuendelea kumbembeleza Diamond Platnumz na kujishusha sana kwa mwanamuziki huyo ili tu waweze kulea wote watoto. Tanasha Donna alikuwa akiwafikiria sana watoto wa Zari the Boss Lady, mtoto wa Hamisa Mobetto na mtoto wake yeye. Hivyo basi Tanasha Donna yeye hakutaka amlee mtoto wake Naseeb Junior akiwa peke yake. Yeye jambo ambalo alikuwa analipenda sana ni kumlea mtoto wake Naseeb Junior wakishirikiana na baba mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Of course mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kumbe yalikuwa na changamoto nyingi sana ambazo sisi hatukubahatika kuzifanya. Mwanadada Tanasha Donna huko nchini Kenya ameweza kufanya exclusive interview na True Love Magazine. Of course ameweza kufunguka mambo yote ambayo yalikuwa yanamsibu kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa namna moja ama nyingine amesema kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz anaweza akawa amehusika kuvunja penzi la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini pia upande wa pili Tanasha Donna amesema kwamba Diamond Platnumz ni mtu mkubwa na ni mtu maarufu. Hivyo basi mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anajitahidi kumcontrol mtoto wake huyo, lakini kwa upande mwingine lilikuwa ni jambo ambalo halijakaa sawa kwa mrembo Tanasha Donna, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo Tanasha Donna alikuwa anashindwa kuyafanya kwa sababu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Tanasha Donna amejitahidi sana kuongea maneno ambayo hayataweza kumletea madhara, lakini pia amejitahidi kubalance story. Hajaweza kumkandia sana mama Diamond Platnumz, lakini pia hajaweza kumsifia sana mama Diamond Platnumz. Amesikika akisema kwamba anampenda sana mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia anaendelea kumheshimu siku zote. Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wamefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. Hivyo basi undugu wa Tanasha Donna pamoja na mama Diamond Platnumz ni undugu ambao hauwezi kuisha katu, kwa sababu mtoto huyo atahitaji amtembelee bibi yake ambaye ni mama Nasibu Abduli. Hata hivyo yeye Tanasha Donna atakapopatwa na changamoto yoyote ni lazima amtafute mama Diamond Platnumz ambaye ni mama Nasibu Abduli. Of course ni jambo ambalo limesababisha Tanasha Donna ashindwe kabisa kumvunjia heshima mama huyo, mama wa star nguli nchini Tanzania, mama Nasibu Abduli, mama anayetumia mitandao ya kijamii na mitandao ya kijamii inamkubali sana. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mwaka 2019 tarehe 7 ya mwezi wa 7 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Tanasha Donna, lakini pia ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Siku hiyo mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kufurahia siku hiyo ya wapendwa wake kutimiza umri wa miaka kadhaa. Aliweza kutoa zawadi za magari mawili. Gari moja ilikuwa ni kwa ajili ya mama Diamond Platnumz, lakini pia gari ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya mrembo wake Tanasha Donna all the way from 254. Unaambiwa Tanasha Donna baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz ameacha kila kitu Bongo. Kuhusiana na gari la kifahari ambalo alipewa kama zawadi, Tanasha Donna ameliacha Bongo. Lakini pia mrembo Tanasha Donna amesikika akisema kwamba Hakumpendea Diamond Platnumz umaarufu na pesa zake, alimpenda Diamond Platnumz mwenyewe. Kuhusiana na hilo gari, Tanasha Donna ameliacha na hana mpango kabisa wa kulifuata nchini Tanzania hilo gari lake, na amesikika akisema kwamba for this time anatumia gari kali ya kifahari ambayo ni BMW. Hivyo basi ile gari ya zawadi ambayo aliweza kupewa na Diamond Platnumz ni gari ambayo ameisahau kabisa na hana mpango nayo. And for this time anaendelea kula bata na gari yake aina ya BMW ambayo alinunua kwa pesa zake yeye mwenyewe. Of course ni moja kati ya jambo ambalo limetrend sana mtandaoni. Watu wengi walifikiri kuwa huenda Tanasha Donna amempendea pesa Diamond Platnumz, lakini katika hali ya kushangaza, Tanasha Donna ile gari ya kifahari ambayo alikuwa amepewa kama zawadi na Diamond Platnumz ameiacha bila kuifuatilia. Of course ni jambo ambalo watu wengi wameanza kukubali kwamba huenda mrembo Tanasha Donna hakumpendea pesa Diamond Platnumz, kwa sababu wangekuwa ni hawa wanawake zetu wa kibongobongo, basi hiyo ndinga angeondoka nayo, na kama angekuwa hajaondoka nayo basi angefuatilia ili aweze kuondoka nayo. Lakini kwa mrembo Tanasha Donna, yeye hana mpango kabisa wa kuichukua gari ambayo alipewa kama zawadi na Diamond Platnumz. Yeye ameamua aipotezee. For this time Tanasha Donna huko nchini Kenya ameendelea na kazi yake ya muziki, lakini pia ameendelea kula bata. Kama ulikuwa ufahamu kwa nini Tanasha Donna aliweza kuondoka Tanzania na kurudi nchini kwao nchini Kenya, ameweza kufunguka na kusema kwamba mgogoro baina yake yeye na Diamond Platnumz ulikuwepo kitambo, lakini kitu ambacho kimechochea Tanasha Donna aweze kujitoa kabisa kwenye penzi la Diamond Platnumz ni hiyo ngoma yao mpya kabisa ya Gere. Of course Gere baada ya kutoka tu, hapo ndipo migogoro ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha ikawa mikubwa zaidi, na mwisho wa siku tukashuhudia mrembo huyo amerudi nchini kwao nchini Kenya. Ni moja kati ya jambo ambalo linashangaza watu. Katika video ya Gere wameonekana wakiwa pamoja na wakifly wakilabata pamoja, lakini unaambiwa baada tu ya kutoka hiyo video ya Gere, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, hapo ndipo ukafikia mwisho wa mahusiano yao ya kimapenzi. Hivyo basi Jini Mkatakamba ambaye alihusika kwenye penzi la Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ni huo wimbo wa Gere baada tu ya kutoka. Of course mrembo huyo for this time amefunguka na kusema kwamba hahitaji kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi tena, atakaa akiwa single kwa muda wa miaka miwili. Itakapopita miaka miwili hiyo ataamua kutafuta mwanaume ambaye atakuwa ni mwanamume wa maisha yake. Huyo ndiyo mrembo Tanasha Donna na huo ndio msimamo wake baada ya kuweza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz ama Simba. Kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, of course wamekuwa kimya sana, ingawa mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa akitumia mitandao ya kijamii hasa Instagram kuweza kuchatichati na kuonesha hisia zake mbalimbali. Watu wengi wamemtafsiri kuwa huenda mama Diamond Platnumz anafahamu fika sababu ya Tanasha Donna kuweza kuondoka kwa Diamond Platnumz, na huenda mama Diamond Platnumz anaweza akawa amechangia kwa kiasi fulani, kwa sababu amekuwa akimchunga sana mtoto wake na amekuwa hataki kabisa mtoto wake Naseeb Junior aweze kuguswa guswa hovyo hovyo. Linaweza ikawa ni jambo ambalo lilimfanya mrembo Tanasha Donna kuweza kujiengua kwenye penzi la mwanamuziki Diamond Platnumz na kurudi nyumbani kwao nchini Kenya. Na jambo kubwa jingine ambalo limekuwa likizungumziwa sana ni kuhusiana na kazi za muziki ambazo amekuwa akizifanya mrembo Tanasha Donna. Wengi wamemshuhudia Tanasha Donna akiimba music baada ya kuweza kukutana na Diamond Platnumz. Hapo awali Tanasha Donna kabla hajakutana na Diamond Platnumz alikuwa ni mtangazaji, lakini baada ya kukutana na Diamond Platnumz amekuwa ni msanii na anaimba kweli kweli. Ni moja kati ya jambo ambalo pia linawashangaza watu na kusema kwamba oh no, kumbe Tanasha Donna kuna kitu fulani ambacho alikuwa amekifuata kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mrembo huyu Tanasha Donna yeye anakanusha na kusema kwamba hakuna kitu chochote ambacho alikifuata kwa Diamond Platnumz zaidi ya mapenzi tu. Hakufuata jina wala hakufuata pesa za mwanamuziki Diamond Platnumz. Pia wewe una nafasi ya kudondosha maoni yako hapo chini ukaniambia una mtazamo gani, unahisi ni ukweli Tanasha Donna hakufuata pesa kwa Diamond Platnumz ama alifuata pesa? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, mwaka 2019 tarehe 7 ya mwezi wa 7 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Tanasha Donna, Lakini pia ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Siku hiyo mwanamuziki Diamond Platnumz aliweza kufurahia siku hiyo ya wapendwa wake kutimiza umri wa miaka kadhaa. Aliweza kutoa zawadi za magari mawili. Gari moja ilikuwa ni kwa ajili ya mama Diamond Platnumz, lakini pia gari ya pili ilikuwa ni kwa ajili ya mrembo wake Tanasha Donna all the way from 254. Unaambiwa Tanasha Donna baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz.